Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Wakazi jijini Mwanza wamelazimika kutumia zaidi ya masaa 4 kwenye foleni baada ya maji kujaa hadi kupita juu ya daraja la mto Mkuyuni kufuatia mvua iliyoanza kunyesha leo saa 1 asubuhi. Mvua hiyo iliyokatika saa 3 asubuhi kisha kuanza tena kunyesha saa 5 hadi saa 6 mchana ilisababisha daraja la mto huo kujaa maji yaliyosambaa barabarani na sehemu za kufanyia biashara likiwemo soko la Mkuyuni. Wakizungumza na Mwananchi Digital, wananchi na watembea kwa miguu katika eneo hilo wamesimulia namna daraja hilo lilivyokuwa changamoto hasa katika kipindi ambacho mvua kubwa zinaponyesha katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Amos Pascali, mkazi wa hapa Mwanza. Kwa kweli mnaangalia kama hali ilivyotokea, hali ni mbaya kweli kweli, hali ni mbaya, watu wanavushwa, watu wanadondoka kwenye mitaro. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa nashauri serikali waangalie namna ya kufanya, kwa sababu na hali zinapotokea na mambo mengine na vifo vinaweza vikatokea. Serikali watuangalie kwa jicho la tatu.
Kwa majina naitwa Mary Chua, ni mkazi wa hapa Mwanza. Mimi naona hapa serikali tuwekee tu flyover kidogo, itatusaidia hasa sisi tunaenda kwa miguu hapa. Tuwe tunapita angalau juu, inakuwa changamoto kama unavyoona ndugu mwandishi, watu wanapita hapa kwenye maji, ni hatari.
Majina naitwa Maria Emmanuel. Changamoto ni kwamba sisi wafanya biashara wa karanga hapa barabarani, lakini mvua inaponyesha tunashindwa hata kufanya biashara. Mfano kama leo maji yamejaa kuanzia saa 5 mpaka sasa hivi hayajakata, tunashindwa hata kufanya biashara kwa na ndio tunapotegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Naishauri serikali labda iongezee daraja, iweke daraja kubwa zaidi ili liweze kuhimili haya maji. Nahisi kama changamoto ni daraja, kwa sababu maji yakijaa kwenye daraja na mitaloni yanajaa mpaka watu wanashindwa hata.
Naitwa Innocent Doni, mkazi wa Mkuyuni. Yaani hapa nina takriban kama masaa 3 niko hapa nimesimama. Unaona? Sasa basi sisi tulikuwa tunaomba angalau serikali ijaribu hata kutengenezea miundombinu, ijaribu hata kuongeza hata hili daraja iliongeze lipanuke, baadaye liende juu. Unaona? Afadhali kidogo ndio tutapata kahueni kidogo.
Naye meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mwanza Pasco Ambrose amesema serikali inatarajia kuanza ujenzi wa njia nne katika barabara ya kutoka katikati ya jiji la Mwanza kuelekea stendi ya mabasi ya Nyegezi, hivyo zoezi hilo litaenda sambamba na maboresho ya daraja hilo.
Hapa mwakani, yani mwaka wa fedha ujao, tunaanza kujenga barabara hiyo kwa njia nne. Kwa leo kuna design mpya tutaboresha pale na adha yote itaisha. Pia nimekuambia kwamba tunatarajia kuanza kujenga barabara njia nne. Kwa leo tatizo hilo litaisha baada ya matengenezo hayo.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.